Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anasema khairukum man taallama alquran wa allama, mbora wenu, akiwaambia sahaba zake, mbora wenu ni yule ambaye kwamba ameisoma Qur'an, lakini si kuisoma tu, wa allama, na akaifundisha Qur'an. Almufassiruna, wanachuoni wa hadithi, ukisoma katika vitabu zaidi ya 10 walipokuwa wakiifafanua hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema khairukum man taallama alquran wa allama, wanasema yaani, anasema khairukum, anasema laisa shay'un au laisa ahadun kana afdal min alalimi min alquran, hakuna kitu au hakuna mtu ambaye ni mbora mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule ambaye kwamba ameisoma Qur'an. Kwa maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo Mwenyezi Mungu amemsifu ndani ya Qur'an, anasema wama yantiqu anil hawa. Akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio huyu anatuambia khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Nini maana yake? Vijana hawa ambao wamemaliza msahafu ndani ya madrasa hii ni ishara kwamba hawa ni bora, ni ishara kwamba ni wazuri katika Qur'an, lakini ni wabora kuliko kiongozi yoyote. Leo katika ulimwengu kuna watu wanaamini na fikra kwamba mbora ni kiongozi, lakini kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna katika ulimwengu, hakuna katika dunia mtu aliyekuwa bora kuliko yule ambaye kwamba ameisoma Qur'an, akaifundisha Qur'an, akaihifadhi Qur'an. Huyu kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ni mbora. Vijana wetu leo hawa katika hadhira hii na hadhara hii kwamba ni wabora kuliko mtu yoyote, na wana jaza kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu tataraji atawalipa kheri wao na wazazi wao. Mwenyezi Mungu atawapa thawabu nyingi na atawasimamia katika masomo yao mbalimbali. Nitoe wito kwa wanafunzi wengine wa Madrasa Maarifatul Islamia kwamba kumalizwa kwa wenzetu hawa iwe ni chachu sisi wengine kuonesha kwamba na sisi tunaweza pale.